Watoto wanahitaji mazingira mazuri kwenye malezi na ukuaji wao, kwa sababu ni muhimu katika kukuza ustawi wa watoto na kuwasaidia kufikia utimilifu wa makuzi yao. Mazingira mazuri na chanya huwawezesha watoto kukua vyema na kuwasaidia kufanikiwa katika nyanja mbalimbali. Kuna sababu kadhaa kwa nini watoto wanahitaji mazingira chanya kwenye malezi na ukuaji wao. Hebu tuzigusie sababu hizo kwa leo. Kwanza, mazingira mazuri yanasisimua ukuaji mzuri wa ubongo. Watoto hukua na kujifunza kwa haraka sana hasa katika miaka ya awali ya maisha yao. Mazingira chanya yana jukumu la kuhamasisha ukuaji sahihi wa ubongo wao. Mazingira yenye kusisimua, yenye kujenga na yenye fursa za kujifunza kupitia michezo na changamoto nzuri husaidia katika kuchochea ukuaji wa ubongo na kukuza ukomavu wao, udadisi na ujuzi wao wa akili. Mazingira mazuri pia yanachochea maendeleo chanya ya kihisia na kijamii. Watoto hujifunza kujenga uhusiano, ushirikiano, urafiki na upendo kutokana na mazingira wanayokutana nayo na yanayowazunguka. Ni muhimu mazingira hayo yawe yanawapa fursa kuwasiliana na watu na watoto wengine. Ni muhimu pia mazingira hayo yawasaidie pia kujenga uhusiano wa karibu na wazazi wao na watu wengine wa karibu, na kuwapa mifano chanya ya tabia na maadili yanayostahili na yanayochangia ushiriki mzuri na maendeleo yao ya kihisia na kijamii. Mazingira mazuri huchachusha mtoto kujiheshimu na kujenga hali ya kujiamini. Watoto huhitaji mazingira salama ambayo yanawaruhusu kujisikia wao ni wa thamani na kuwafanya wajiamini katika uwezo na vipawa vyao. Mazingira yenye upendo, kuaminika na yanayoheshimu hali, hisia na maoni yao huwasaidia kujijenga kibinafsi na kuongeza kujiamini kwao wenyewe na kwa wanaowazunguka. Mazingira mazuri huleta udadisi, utundu na kusaidia kukuza ustadi na ujuzi. Watoto wanahitaji mazingira yanayowapa fursa ya kujifunza, kukuza ustadi, ubunifu na kuleta ujuzi mbalimbali. Kuwapa watoto vifaa vya kuchezea, vitabu vya picha na kusoma, fursa za kujifunza ndani na nje ya darasa, na mazingira yanayohamasisha ubunifu husaidia kuchochea maendeleo ya kiakili, kimwili na kisanii. Mazingira mazuri ya kimalezi huchangia ustawi wa kimwili, husaidia afya ya kimwili ya watoto na kuwasaidia kujenga kinga mwili bora. Kuhakikisha mazingira ya watoto ni safi, wanapata lishe bora, wanacheza na kufanya mazoezi, wanalala usingizi wa kutosha, husaidia sana kuimarisha afya zao na kujenga kinga mwilini na kuleta uchangamfu wa akili. Watoto huelewa utamaduni wao, asili yao na thamani yao wakikua katika mazingira sahihi. Mazingira yanayowawezesha watoto kuelewa utamaduni tofauti tofauti, wao na wa wengine, hujenga kujithamini na kuwapa hali ya kujua walipotoka. Hivyo kuhamasisha uelewa wa desturi za watu wengine na kuwafanya waheshimu watu wote na tamaduni zao. Mazingira salama huwapa watoto usalama na ulinzi. Hisia ya usalama na ulinzi huwapa amani watoto na kuwapa utulivu. Mazingira yanayowalinda kutokana na vitisho vya kimwili, kihisia na kisaikolojia hutoa msingi thabiti wa kujisikia salama na kuwa na utulivu wa akili. Mwisho, mazingira mazuri na salama hujenga ujasiri na kujiamini kwa watoto. Watoto huhitaji mazingira yanayowapa fursa ya kujaribu na kufanya makosa bila hofu ya kuadhibiwa au kudharauliwa. Mazingira yanayowahamasisha kujaribu huwatia moyo watoto, huku yakiwapatia maelekezo na mwongozo wa namna ya kujivumbua wao wenyewe katika mazingira yao. Hii huwasaidia kujenga ujasiri na kujiamini katika kufikiri na kutenda sasa na baadaye. Hivyo basi, mazingira mazuri ni muhimu sana kwa malezi na ukuaji wa mtoto. Yana jukumu muhimu katika kukuza ustawi wa watoto na kuwawezesha kufikia utimilivu wao wa kimakuzi.
Kwa hiyo, ni jukumu letu kama wazazi na walezi kuunda mazingira bora yanayojenga, kusaidia na kuwapa fursa watoto kukua na kuendelea vizuri. Na kwa leo tutaishia hapa katika Malezi na Mezani. Kama umependa kipindi hiki, mtumie mzazi unayemfahamu ili naye ajifunze umuhimu wa kumpatia mtoto wake mazingira mazuri ya makuzi. Pia kama unataka kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya malezi, subscribe katika chaneli yetu na bonyeza alama ya kengele.